Mkurugenzi kidogo naye sawa. Halmashauri moja kwa moja. Nasikia naona watu wengine wanafungua pochi huku, kama mwenyekiti anafungua pochi, mambo mazuri yanapatika. Haya, Kilo anafungua upande wa utumishi, wataalamu, mambo mambo mambo, picha zichukuliwe, picha zichukuliwe. Kwa kweli siku ya furaha sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mtazamaji wa Mwanga TV, na hapa tumepata kufanya interview fupi, mahojiano mafupi na mwalimu wa shule ya sekondari ya Longido. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Kwanza mwalimu, nipate kukupa pongezi kwa shughuli kubwa ambayo mmeifanya.
Asante sana.
Lakini Watanzania wengi wanatamani kujua ni juhudi gani ambazo unazokuwa unaziongoza katika shule yako kuhakikisha shule yako imefanya vizuri kama hivi.
Imefanya vizuri kwenye essay competition ya nchi za SADC. Mwanafunzi alishiriki katika essay competition ile na alifanya vizuri, si pekee ya kuwa mshindi wa kwanza kitaifa kuwakilisha nchi, ni hamasa ambayo inajenga pale shuleni. Kwanza tunafanya wanafunzi wawe na utayari wa kutambua kwa wapi wapo shuleni, na wanafunzi kuwa na malengo yapi ya wao kufanya vizuri katika masomo yao. Na lugha inatumika katika masomo yote ni lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tumekuwa tukiwahimiza sana wanafunzi kutumia lugha ya Kiingereza kwa sababu inatumika katika masomo yote. Na always tunasema use English language as a means of communication. Ndicho kilichofanya wanafunzi wawe na hamasa ya kutumia lugha ile. Na vile vile wanafunzi tumekuwa tuna mashindano ya ndani kwa ndani pale, yote hayo ni katika kuleta hamasa ya kuhakikisha kwamba wanamasta lugha ya Kiingereza na wanapenda kutumia lugha hiyo. Na vile vile mwanafunzi kushinda shindano hili kwetu hisi ni hamasa vile kuhakikisha kwamba wanafunzi wengine wanajifunza ili tuendelee kudumisha matumizi ya lugha ya Kiingereza. Na muda wote tunapenda kusema kwamba wanafunzi ili waweze kufanya vizuri wanatengeneza maisha yao ya baadaye. Kwa ile hamasa hiyo inafanya wasome kwa bidii na kutambua kwamba wanafanya kitu ambacho kinawafanya waonekane kimataifa.
Na pia tunafahamu kutokana na mwanafunzi kufanya vizuri mashuleni kuna mwongozo mzuri wa kitabia na vitu vingine, kitabia, mavazi na pia kuwa na uhusiano mzuri baina ya mwalimu na mwanafunzi. Na katika shule yako unahakikishaje kama kunakuwa kuna uhusiano mzuri kati ya mwalimu na mwanafunzi kuhakikisha kwamba mwanafunzi atakapokuwa amefeli au ameshindwa sehemu fulani, inakuwa ni rahisi kwake kwenda kumuuliza mwalimu yoyote?
Tunatumia lugha ya kusema kwamba mwalimu si adui, mwalimu ni rafiki, mwalimu ni mzazi. Kwa kuwajengea dhana hiyo hawa wanafunzi, na pale shule vile tuna tabia moja ambayo tunapaita pale kwamba tunasema semi seminary, kwamba maisha yetu tunaishi pale shuleni hakikisha kwamba wanaishi kwa kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo mzazi, mwalimu akiwa kama mzazi, mwanafunzi akiwa na shida aina yote ile haogopi kumfuata mwalimu. Hata mimi nawaeleza wanafunzi siku zote kwamba mimi ni mkuu wa shule, lakini mwalimu wanapokuwa na shida aina yote, nazungumzia swala zima la taaluma, milango ipo wazi. Kwa hiyo katika swala la kusoma wanafunzi hawamuogopi mwalimu, kwa sababu anajua hiki ndicho ambacho kinatengeneza maisha ya baadaye, na hiki choleta shuleni ni elimu, kuona mwalimu kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo mwalimu akiwa kama mzazi, mwanafunzi anakuwa yuko huru muda wote na sauti kujifunza kupitia mwalimu.
Wanafunzi ambao wanakutazama sasa hivi na pia kwa baadhi ya shule mbalimbali kuna wakuu wa shule ambao sasa hivi wanakutazama, ushauri gani ambao unawatoa kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla?
Tujenge picha moja ya wanafunzi kujua kwamba wao ni taifa la baadaye. Wao kizazi hiki kinategemewa kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tukiwajengea picha kama hiyo, wanafunzi lazima watakuwa na uzalendo. Uzalendo. Na vile tuwajengee wanafunzi tabia ya kuwa na malengo. Anataka kuwa nani? Anataka kwenda wapi? Tukiwajenga picha kama hiyo, wanakuwa na moyo kutoka kwenye mioyo yao. Kwa hiyo utume mkubwa sana kuhamasisha na kuelewesha. Lakini kubwa zaidi, wamtangulize Mungu katika mambo yao. Yote yanawezekana.
Na mtazamaji wa Mwanga TV, baada ya kufanya mahojiano mafupi na Mwalimu David ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Longido, amepata kutuambia ni mbinu gani ambazo wanazozitumia katika mashule yao kuhakikisha mwanafunzi anafanya vizuri na kuperform vizuri kama Cynthia alivyofanya. Lakini tumemtafuta binti Cynthia ambaye amefanya vizuri kwa kuiongoza taifa pamoja na wilaya hii ya Longido, kwa kuwa sasa hivi wanamtazama kama mwanafunzi bora ambaye ameiwakilisha wilaya hii ya Longido katika uandishi wa insha ya vijana. Kwanza nikupe hongera sana kwa kupewa tuzo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si Mheshimiwa Rais tu, Na pale alikuwa amevaa kofia mbili, ni rais pia na pia ni mwenyekiti wa SADC.
Kabisa, nashukuru, nashukuru sana.
Sasa Watanzania wanataka kufahamu ni mbinu gani ambazo ulizokuwa ukizitumia wakati wa usomaji wako, hasa wanafunzi, maana kuna wanafunzi vidato kuanzia vya chini, kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tano wanakutazama wewe. Ni mbinu gani ambazo unaweza kushare nao, kuwaambia ambazo ulizokuwa ukizifanya kukusababishia wewe mpaka umefika hapo?
Mbinu ambazo nilizokuwa nazitumia ni chache tu, ila ni ngumu kwa wanafunzi wengine. Vitu vingi sana ambavyo nilikuwa navifanya ni kusoma sana vitabu. Nilikuwa najihusisha sana kusoma vitabu vingi vya Kiingereza, ambavyo tunasema kwamba kadri unavyozidi kusoma ndivyo unavyozidi kupata vocabulary mpya ambazo unaweza kuzitumia. Pia nimeweza kuwatumia vizuri walimu wangu ambao walikuwa wananisaidia, kwa sababu ukiwa na connection nzuri na mwalimu basi hakika atakusaidia. Pia matumizi mazuri ya internet. Nimetumia internet positively na sio negatively kabisa.
Ushirikiano ambao uko nao wewe na walimu wako ukoje? Maana wanafunzi wengi wamekuwa wakiwaogopa walimu wao, yani akimuona mwalimu anaogopa kabisa, anakimbia. Wewe uhusiano gani ambao uko nao? Vitu gani ambavyo vilikuwa vinakusababisha wewe kuwa karibu na walimu wako?
Wanasema mwalimu yupo pale kutusaidia na sio kutufanya tumuogope. Kwa hiyo pale ambapo ninapokuwa na shida na ninapokuwa nataka kujua kitu fulani, lazima niende kwa mwalimu nikamuulize, kwa sababu naamini yeye pekee ndo anaweza kunisaidia. Sawa, naweza nikamuuliza mwanafunzi mwenzangu ambaye amefundishwa na mwalimu huko tusheni, lakini papo hapo mwalimu wangu wa darasani ndio anavyojua syllabus. Kwa hivyo lazima nirudi tena kwa mwalimu wangu ili niweze kujua.
Tunaamini kwamba hakuna mafanikio bila ya kuwa na changamoto. Changamoto zipi wewe kama Sinsi ambayo ulizokuwa ukizipitia katika masomo yako?
Kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa mchepuo wa sayansi, changamoto kubwa ilikuwa ni time management. Kwa sababu unaweza kuta kuna muda ambao natakiwa nisome na vijitesti vidogo vidogo, kuna muda ambao natakiwa nije niandike hiyo essay, lakini namshukuru Mungu, hiyo ni changamoto kubwa pekee ambayo nilikuwa nimeiface.
Na kuachana na hizo changamoto, tunaamini kwamba mwanafunzi mzuri anaifanya vizuri shuleni lazima anakuwa pia na marafiki ambao pia wanafanya vizuri shuleni. Kwa upande wako, marafiki zako ni watu aina gani? Unatumia mbinu gani katika kuchagua marafiki hawa watanifaa mimi katika masomo yangu na katika kazi nyingine?
Mbinu kubwa ambayo naangalia kwa marafiki zangu, kimojawapo ni darasani performance yake ikoje. Sio kwamba nawatenga wale wenye performance ndogo, hapana, lakini namwangalia yule rafiki ambaye anaweza akanisaidia mimi katika masomo yangu, kwa sababu uelewa tunapishana. Kwa hiyo most marafiki zangu wapo hivyo, wanakuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo pale ambapo wanapoanguka au ninapoanguka mimi, tunaweza tukasaidiana kufika pale ambapo tunatakiwa tufike.
Sawa, kwa kumalizia, labda unatoa ushauri gani kwa wanafunzi ambao wanakusikiliza sasa hivi na wanaokutazama kupitia Mwanga TV, kwamba unawapa mbinu gani za kuendelea kusoma mradi waweze kufanya vizuri kama ulivyofanya wewe?
Kwanza kabisa napenda kuambia wasikate tamaa. Vitu hivi vinataka moyo. Kusema kweli, kuandika insha inataka moyo sana. Hivyo nawaambia wanafunzi wenzangu wasikate tamaa. Unapoona unapoanguka sehemu fulani, anzia hapo hapo ulipoangukia, unaweza uka make another step forward. Pia wasiache kuwatumia walimu wao vizuri, wawe karibu na walimu. Hata kama mwalimu anachapa kiasi gani, lakini yule mwalimu anakuwa amebeba content fulani. Kingine, waweze kutumia mitandao ya kijamii vizuri ili iweze kuwasaidia katika masomo yao.